Vipi rafiki, naamini uko salama kabisa, au sio? Yes, na leo katika upande mzima wa stori zangu ningependa zaidi kukufahamisha baadhi ya ikulu zenye thamani kubwa zaidi duniani. Umeelewa vizuri? Yes, na kwa maana ya kwamba inawezekana watu wengi hufikiria kuwa kutokana na kuwa mbele zaidi kiuchumi, kisiasa na hata pia kiulinzi, nazungumzia kimajeshi pia, ikulu ya Marekani ingekuwa inatumia gharama na rasilimali nyingi zaidi kujengwa au kuboreshwa kuendana na ushindani wa ulinzi na usalama kwa uzuri kabisa. Umeelewa? Sasa kubwa zaidi leo nimekuandalia orodha ya ikulu 10 zenye thamani zaidi duniani kote. Umeelewa vizuri? Sasa mimi naitwa Clarence Aldo, hebu twende tukaguse ukurasa mzima wa orodha 10 za ikulu zenye thamani kubwa kabisa ulimwenguni, nazungumzia duniani kote, au sio? Safi. Sasa tukaanze na nafasi ya 10, kwa maana kwamba kujua ikulu yenye thamani kubwa zaidi duniani. Hapa nafasi ya 10 imeshikiliwa na ikulu kutoka pale nchini Marekani. Tumeelewana? Yes, naizungumzia ikulu ya White House ambayo kiutaratibu tu hiyo ikulu bwana inakadiriwa kuwa na thamani ya gharama ya shilingi dola 38.1 milioni. Umeelewa vizuri? Yes, kibongo bongo sawa sawa na shilingi bilioni 88.1 kwa uzuri kabisa. Sasa pengine jengo la ikulu ya Marekani almaarufu kama White House ndiyo makazi na ofisi ya rais maarufu zaidi duniani kote, na muonekano wake, umeelewa vizuri? Yes, na usifikaji wake na kutumika zaidi kwenye filamu na sanaa nyingine nyingi kabisa. Sijui umenipata sawa? Hapa nazungumzia duniani kote. Sasa unaambiwa kwamba jengo hili bwana lilijengwa mwaka 1792 kwa uzuri kabisa, na bila shaka pia unaambiwa kwamba jengo hili bado linahudumu kama makazi na ofisi kwa marais wote kutoka pale nchini Marekani, akiongozwa na rais wa kumwitaga John Adams kwa uzuri kabisa. Sasa usilolijua ni kwamba ikulu ya Marekani bwana ina futi za mraba 55,000, umeelewa vizuri? Yes, na ina ghorofa 6 zikiwa na vyumba 132, umenipata safi? Yes, bila kusahau kikiwemo chumba maarufu cha Oval Office ambayo ni ofisi ya rais wa Marekani, pia ina mabafu 35. Da, noma sana. Hivi sasa unaambia kwamba ni makazi ya rais wa 45 wa taifa hilo, namzungumzia Donald Trump, bila kusahau kwa maana kwamba muda sio mrefu sana kiti kitaenda kukaliwa na mwamba kuitwaga Joe Biden, au sio? Safi. Sasa ilikuwa ni moja kati ya story kubwa kabisa. Hapa nazungumzia trick ya 10 ambayo kimsingi tu umeelewa vizuri kabisa kile ambacho nakizungumza, ambako pale tumegusa kidogo, nazungumzia nafasi ya 10 ambayo ilikuwa ni White House kutoka pale nchini Marekani. Sasa njoo tuguse tu nafasi ya 9 imekaliwa na ikulu kutoka nchi gani mzee wangu? Nafasi ya 9 bwana imekaliwa na ikulu ambayo inaitwa Elysee Palace kutoka pale nchini Ufaransa, ambayo hiki utaratibu tu mzee wangu ina thamani ya dola 110.8 milioni, umeelewa vizuri? Yes, kibongo bongo ni sawasawa na shilingi bilioni 254.5. Da, noma sana. Haya yote ni thamani tu ya kile ambacho kinazungumzwa dunia nzima. Sasa ikulu ya Ufaransa bwana inapatikana katika eneo la kifahari kabisa la Saint Honore kule, nazungumzia ya Paris kule, unaambiwa kwamba ni makazi na ofisi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa uzuri kabisa, bila kusahau ikulu hiyo bwana ilijengwa karne ya 18 na ina ukubwa wa futi za mraba 118,000. Umeelewa vizuri? Yes, safi. Lakini pia unaambiwa kwamba na tofauti za makazi na ofisi nyingine za marais duniani, ile Palace unaambiwa kwamba ni makazi yenye faragha kubwa, na wale wanaofanya ziara kwa rais wa Ufaransa kutoka sehemu mbalimbali duniani hufikia kwenye hoteli maalum iliyopo jirani kabisa iitwayo The Lux kwa uzuri kabisa. Umeelewa vizuri? Yes, ni moja kati ya mapokezi tu ambayo kimsingi ukifika pale nchini Ufaransa basi kila kitu kinakuwa fresh kabisa. Sasa kubwa, unaambiwa kwamba rais wa zamani wa Ufaransa yeye alinunua hoteli hiyo kwa ajili ya wageni wa ikulu. Umenipata vizuri? Sasa wakati mfalme huyu bwana anafanya harakati za kununua hiyo hoteli, pia alikuwa na state zake, kwa maana kwamba alikuwa na zile sei. Wakati pia ananunua, alisema kwamba ananunua hiyo hoteli ili kuepuka kukutana na wafalme wakiwa kwenye shoroba za ikulu yangu huku amevaa pajama. Noma sana mzee wangu, unazikumbuka hizo vitu? Basi hatari na nusu kwa uzuri kabisa bwana. Ilikuwa ni nafasi ya 9 ambayo kimsingi tumegusa ikulu kutoka pale nchini Ufaransa. Hebu sogea kidogo mpaka nafasi ya 8 hapa, ambapo kimsingi tu tukagusa pia nafasi ya 8 afu tujue ikulu kali kabisa ambayo yenye thamani kubwa zaidi duniani inatokea katika nchi gani. Bwana, unaambiwa kwamba nafasi ya 8 imeshikiliwa na moja kati ya ikulu nzuri kabisa, anayezungumzia ikulu kutoka pale nchini Hispania. Umeelewa vizuri? Ikulu hiyo bwana inafahamika kwa jina la Palace of Moncloa kwa uzuri kabisa. Ni moja kati ya ikulu ambayo gharama zake na thamani yake kubwa kabisa unaambiwa kwamba Ya dola za Kimarekani 143.7 milioni. Umepata sawa? Yes, ambaye kibongo bongo pia ni sawa sawa na shilingi bilioni 331 kwa uzuri kabisa, ambako kimsingi tu watu wamewekeza katika majengo makubwa na yenye thamani za kutisha kabisa duniani. Umenipata sawa? Yes. Hapo unaambiwa kwamba waziri mkuu wa Hispania huishi kwenye ikulu itwayo Palace of Moncloa iliyopo katikati kabisa mwa jiji la Madrid. Umenielewa vizuri? Sasa kubwa zaidi, jengo hilo bwana limejengwa kwenye eneo lenye ukubwa wa futi za mraba 352,000, na unaambiwa kwamba jengo hilo kujengwa karne ya 17 na linamilikiwa na serikali ya Hispania tangu mwaka 1846. Dai bwana, noma sana, alafu ni kitambo kikubwa sana kwa maana ya kwamba, na unaambiwa kwamba na matumizi yake yalibadilishwa na kuwa makazi rasmi kabisa ya waziri kutoka utawala wa kifalme na kuwa utawala wa kidemokrasia. And I'm sure tumeelewana vizuri kabisa kwa kile ambacho kinazungumzwa katika ukurasa mzima kufahamu ikulu 10 ambazo zenye thamani kubwa kabisa duniani. Tumeelewana vizuri? Yes, sogea pia tuguse nafasi ya saba kujua kile ambacho kinaendelea kwa uzuri kabisa. Nafasi ya saba bwana, kutoka pale nchini India, au sio? Yes, sasa unaambiwa kwamba kutoka pale nchini India, ikulu ambayo imegusa nafasi ya saba inajulikana kwa jina la Rashtrapati kwa uzuri kabisa, yenye gharama za shilingi dola za Kimarekani 516 milioni kwa uzuri kabisa, ambayo kimsingi tu kibongo bongo hiyo kitu inakuja mpaka shilingi bilioni 59 na 67, ambayo kimsingi tu hapa kutoka Bongo. Sasa unaambiwa kwamba jengo hilo bwana lilianza kuwa makazi rasmi kabisa ya rais wa kwanza wa India, namzungumzia Rajendra, ambaye kimsingi huyu bwana alibadilishwa jina na kuitwa Rashtrapati, ambapo huyu bwana sasa anafahamika kwa jina kubwa zaidi, nazungumzia Presidential Residency, ambapo mwaka 1959 ndo rasmi huyu mwamba alianza kukalia, nazungumzia hiyo ikulu. Unaambiwa kwamba jengo ile bwana limejengwa kwenye eneo lenye ukubwa wa futi za mraba milioni 2.5. Dai bwana, noma sana, na linajumuisha vyumba 340 na eneo kubwa kabisa la bustani kwa uzuri. Mzee wangu, vyumba 340 sio jambo la kitoto, ni bonge la jengo pia kama unavyoona kwa uzuri kabisa kwenye picha, na ndo msingi kutoka pale nchini India. Bwana, ilikuwa nafasi ya saba kwa uzuri kabisa. Sogea pia tuguse nafasi ya sita ambapo kimsingi leo tunazungumzia ikulu zenye thamani kubwa zaidi duniani, au sio? Yes, sasa ikulu ya sita mzee wangu, tudondoke pale mpaka nchini Uturuki, au sio? Yes, unajua kwamba ikulu ya sita bwana inajulikana kwa jina la Presidential Complex, au sio? Yes, hiyo bwana unaambia kwamba ina gharama ya dola 647.9 milioni kwa uzuri kabisa. Sasa sogea kibongo bongo, unaambia kwamba ni sawasawa na trilioni 1.5. Da. Sawa, washikaji pia wameanza kuinvest kitambo, ikumbukwe. Yes, sio jambo la kitoto. Sasa unaambia kwamba ujenzi wa jengo la makazi na ofisi ya rais wa Uturuki bwana ulikamilika mwaka 2014. Umeelewa vizuri? Yes, sasa wanakuambia huku likiitwa kama Aksaray kwa uzuri kabisa au White House na wananchi wa taifa hilo. Safi kabisa mzee wangu, na jengo hilo unaambia kwamba sasa lina vyumba 1150. Wanalala watu, wanalala nani? Sawa, lakini kikubwa zaidi unaambia kwamba na limejengwa ile jengo bwana limechukua eneo kubwa sana lenye futi za mraba milioni 3.2. Aisee, ni moja kati ya ikulu kubwa kabisa na izungumzia kutoka pale nchini Uturuki. Na ikumbuke tu kwamba Aksaray ni moja kati ya ikulu kubwa kabisa za gharama kubwa zaidi duniani, na wakosoaji wanasema kuwa hakukuwa na sababu za rais kutumia gharama zote hizo kujenga ikulu ya kifahari kwa mtumishi wa umma. Tumeelewana vizuri? Yes, mzee wangu, watu wanatumia vumba babu, so mchezo. Sasa nafasi ya tano, njoo tuguse pia afu tujue kile ambacho kinaendelea katika wakati mzuri kabisa kujua yale ambayo nimekuandalia, hasa nazungumzia ikulu zenye gharama zaidi duniani. Nafasi ya tano bwana, kutoka pale nchini Japan, au sio? Yes, ikulu ya Kantei yenye thamani ya dola 701.5 milioni. Umeelewa vizuri? Yes, sawa sawa na shilingi trilioni 1.6 kutoka Bongo Tanzania, au sio? Sasa unaambiwa kwamba Kantei bwana ni moja kati ya makazi rasmi kabisa na ofisi ya waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe. Umenipata sawa eh? Na jengo hilo bwana unaambiwa kwamba lilijengwa kwenye eneo lenye ukubwa wa futi za mraba 504,000, na jengo hilo bwana unaambiwa kwamba lina ukubwa wa futi za mraba 56,000 kwa uzuri kabisa, lakini kumbuka tu likiwa na ghorofa 5, na jengo hilo pia ndiyo makazi rasmi kabisa na ofisi ya waziri mkuu wa Japan. Tumeelewana vizuri eh? Yes, ilikuwa moja kati ya kitu kikubwa kabisa na ndio ilikuwa trick ya tano kutoka pale nchini Japan. Yes, so back to nafasi ya nne kwa maana ya kwamba kugusa kile ambacho kinaendelea. Nafasi ya nne bana imeguswa na ikulu kutoka pale nchini Italia. Umeelewa vizuri? Ikulu inajulikana kwa jina la Quirinal Palace ambayo kiutaratibu tu inagusa mpaka dola 1.17 bilioni. Umenipata vizuri? Yes, sawa sawa na trilioni 2.7 kutoka Bongo Tanzania, kwa maana ya kwamba Quirinal Palace iliyoko katika jiji la Roma pale ni ofisi na makazi rasmi kabisa ya rais wa Italia pale. Okay, sawa. Unaambiwa kwamba hapo mwanzoni, mzee wangu, jengo hili lilikuwa ni eneo la mapumziko ya Papa wakati wa kiangazi, ambalo kimsingi tu lilijengwa karne ya 16. Umeelewa vizuri? Yes, likiwa kwenye eneo kubwa kabisa la futi za mraba, tunazungumzia milioni 1.2, sawa? Na Quirinal Palace ni ofisi na makazi ya rais wa 9 kwa ukubwa duniani. Umeelewa vizuri? Na kwa ufananisho ni kubwa zaidi ya mara 20 ya ikulu ya Marekani ya White House. Dai bwana, noma sana mzee wangu. Kwa maana hiyo unaweza kusema tu ni msingi ambao uko mkubwa sana. Huwezi tu kuniambia eti White House ingie mara 20. Umeelewa vizuri? Yes, kumbe inawezekana Quirinal ni moja kati ya eneo kubwa kabisa na ikulu bomba kabisa kutoka pale nchini Italia, ambayo hiyo uko katika jiji, nazungumzia jiji la Roma pale kutoka nchini Italia. Ni moja kati ya kitu kikubwa kabisa, so kubwa zaidi. Sogea mpaka nafasi ya tatu mzee wangu, kujua kile ambacho kinaendelea hasa katika ukurasa mzuri kabisa. Nafasi ya tatu mzee wangu imekaliwa na nchi ya Urusi, ambapo hapo sasa tunagusa ikulu iliyofahamika kwa jina la Moscow Kremlin. Umeelewa vizuri? Yes, na hiyo bwana, unaambiwa kwamba thamani yake yenye gharama za Kimarekani inazungumzia dola bilioni 1.24 ambayo sawa sawa na shilingi trilioni 2.9. Hiyo ni mzee wangu ni nyumbani kibongo bongo nazungumzia, na ikumbuke tu ni makazi na ofisi ya rais wa Urusi, sio ya mchezo mchezo. Okay, sasa unaambiwa kwamba ikulu ya Moscow bwana ina maeneo makubwa zaidi maradufu ya Quirinal Palace pale ikulu ya Italia, na ikumbuke tu ikulu ya Urusi bwana inapatikana huko Moscow na imejengwa kwenye eneo lenye ukubwa wa futi milioni 3 ambalo kimsingi tu lina makanisa 4 na ikulu 5 ndani yake. Bwana, noma sana, kwa maana ya kwamba ndani mzee wangu tunasali pia, alafu ikulu pia imedivide ikulu ambayo hutumiwa mara kwa mara na rais wa nchi hiyo kwa uzuri kabisa. Ingawa hili ndilo eneo rasmi kabisa la ofisi na makazi ya rais wa Urusi, lakini unaambiwa kwamba yeye hupendelea zaidi kuishi katika jengo lake lililopo eneo la Novo, nazungumzia Ogayoyo kule nje kidogo ya mji wa Moscow. Sijui tumeelewana vizuri. Yes, ni moja kati ya ikulu kubwa kabisa kutoka pale nchini Urusi, ambapo kimsingi tu ina gharama ya shilingi dola bilioni 1.24 kwa uzuri kabisa. Sasa njoo tu tuguse kidogo nafasi ya pili mzee wangu, kwa maana kwamba kujua kile ambacho kinaendelea hasa kugusa zile ikulu bora kabisa na zenye gharama zaidi duniani. Bana, nafasi ya pili tunaye hapa, nazungumzia ikulu kutoka pale nchini Korea Kusini. Tumeelewana vizuri? Yes, ikulu hiyo inayofahamika kwa jina la Blue House yenye gharama ya shilingi za Kimarekani inazungumzia dola bilioni 1.4 kwa uzuri kabisa, sawa na shilingi trilioni 3.2 kutoka Bongo Tanzania, au sio? Unaambiwa kwamba Blue House bwana ni nyumbani na ofisi ya rais wa Korea Kusini. Nazungumzia Blue House ni moja kati ya ikulu kubwa kabisa ambayo kimsingi imejengwa kwenye eneo kubwa katika jiji la Seoul kule, nazungumzia Korea Kusini kwa uzuri kabisa. Sasa kikubwa zaidi unaambiwa kwamba inajumuisha majengo mengi na ardhi yenye jumla ya futi za mraba milioni 2.7. Bwana, noma sana. Sawa, na unaambiwa kwamba Blue House bwana ilijengwa mwaka 1989. Umeelewa vizuri? Yes, na ilikuwa na makazi na ofisi ya marais wa Korea Kusini. Da. Noma sana. So back to the point, kwa maana kwamba kujua kile ambacho kinaendelea katika wakati mzuri kabisa wa nafasi ya kwanza, ambayo kimsingi tu sogea hapa uone kile ambacho kinaendelea katika wakati mzuri kabisa wa kufahamu nafasi ya kwanza. Bwana, nafasi ya kwanza bwana, tunaelekea moja kwa moja pale nchini China. Umenipata sawa? Yes, so unaambiwa kwamba ikulu yenye gharama zaidi na thamani kubwa zaidi duniani inatokea pale nchini China, ndiyo ikulu ya kwanza kabisa yenye thamani ya shilingi dola bilioni 38.83 kwa uzuri kabisa, sawa sawa na shilingi trilioni 88. Hiyo ni kutoka Bongo Tanzania, mzee wangu, au sio? Yes, sasa unaambiwa kwamba nguvu ya kijeshi, kisiasa na kidiplomasia zipo kwingine kabisa, lakini pesa zipo China, mzee wangu, sawa? Yes, ndivyo tunavyoweza kusema, sijui umeelewa vizuri. Yes, sasa unaambiwa kwamba Zhongnanhai ni jengo lenye ikulu ya China ambalo kimsingi tu lilijengwa kwenye eneo lenye ukubwa wa futi za mraba milioni 37 ise.
Yes, ukubwa huu unaambia kwamba unaweza kuelezea sababu ya jengo hilo kuwa ikulu ya gharama kubwa zaidi duniani. Sijui umeelewa vizuri. Kwa ufafanio tu unaambia kwamba jengo hili bwana ni kubwa zaidi ya mraba 17,000 ya jengo la kansela wa Ujerumani, namzungumzia Bi Angela Merkel, kwa uzuri kabisa. Na huku unaambia kwamba lilikuwa na thamani zaidi ya mara 44,000 kwa uzuri kabisa, na eneo hilo bwana ndipo yalipo makazi na ofisi ya rais wa China. Umeelewa vizuri, naye mfahamu kwa jina la Xi Jinping, lakini pia bila kusahau ni makao makuu ya chama cha kikomunisti cha China na makao makuu ya serikali. Sijui umeelewa vizuri. Yes, mimi nimekuletea story kubwa kabisa kwa maana kwamba kukujuza zile top 10 ikulu bora kabisa, au sio? Yes, la ziada mzee wangu ni kugusia kidogo, tunaambia kwamba jengo la ikulu ya Dar es Salaam bwana lilijengwa mwaka 1922, umeelewa vizuri, na msanifu wa majengo wa Kiingereza namzungumzia John Sinclair. Vile vile bwana Sinclair yeye alisanifu majengo mengine kadhaa nchini Tanzania ikiwemo mahakama kuu. Sijui umeelewa vizuri. Sasa unaambia kwamba jengo la ikulu la Tanzania lilizinduliwa na gavana wa wakati huo, namzungumzia Horace Piatt, baada ya Uingereza kuchukua Tanganyika kutoka kwa Wajerumani. Tumeelewana vizuri. Yes, na ujenzi wa ikulu ya Tanzania una mchanganyiko wa ladha ya Kiarabu na Kiafrika, sawa eh? Yes, huku unaambia kwamba majengo sita tofauti yanaunganishwa na shoroba kwa uzuri kabisa. Bwana, ilikuwa ni moja kati ya story ambayo mimi nimeamua tukudokezea kidogo kuhusu jengo la ikulu ya Dar es Salaam Tanzania, kwa maana kwamba kujua kile ambacho kinaendelea. Jengo hilo kumbuka tu lilijengwa mwaka 1922. Kizuri zaidi, mimi naitwa Clarence Aldo, bila kusahau tu endelea tu kusubscribe YouTube channel yako kwa story nyingi zaidi, bila kusahau kushare, kulike na comment.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.